Sheha wa Shehia Mwanyanya Mheshimiwa Hassan kwa utendaji wake wa kazi. Mheshimiwa Sheha Hassan ana juhudi, anatenda kazi, anastahiki sifa zote kupewa.
Wananchi wa shehia ya Mwanyanya kwa Goa wamesikitika kuhusiana na vitendo wanaofanyiwa na sheha wa shehia yao Ali Haji Ali ya kutowapatia huduma muhimu ambazo zitakazoondolea kero pale wanapotaka mahitaji ya kufanikisha masuala yanayowatatiza. Hayo ameyasema katika mkutano uliofanyika katika kiwanja cha Kwagoa alioandaa mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa wa kusikiliza kero zinazokabili wananchi katika shehia zao kama hapa wanavyosema.
Mimi kero langu ni kuhusiana na sheha wetu wa Mwanyanya kwa Goa, vitendo anavyotufanyia kwa kweli havituridhishi hata kidogo. Kwa sababu sheha huyu unapokwenda na dai lako, yeye anakudharau kwa sababu ya ukua uwezo wako, anauangalia huyu uwezo unakizi nimsaidie au haukizi, nimpitie kwa njia gani ili niweze kumdhulumu haki yake. Kwa hiyo kitendo kama hichi kwa kweli kinatuumiza sana. Huyu sheha yani hafikiri sheria za serikali wala sheria za sheria yake, anajiamulia maamuzi katika kilichokuweko mbele yake. Kama mimi hivi sasa hivi na sehemu yangu nimeinunua tokea miaka yeye anafanya kazi KMKM, hajui kama atawekwa sheha. Yeye anakuja anathubutu kutaka kumilikisha mtu kitu cha kwangu mimi mwenyewe nimekinunua, hata hajui kama atakuwa yeye ni sheha. Nampelekea dokumenti zangu ananidharau kwa sababu mimi eti ni maskini. Anampokea mtu aliyokuambia ataka kudhulumu wakati yeye ana uwezo. Sasa mimi kwa kweli kitendo hichi kinanishangaza sana kwa vitendo anachokifanya usheha. Juzi juzi kaja, wamekuja tarehe 4, wamekuja jamaa anataka kufanya uhaulishaji wakati akijua kesi iko halmashauri. Sasa huyu sheha kapewa mamlaka ni nani aweze kufanya kitu kama hichi?
Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ulisikilize kwa makini. Mheshimiwa, tu nistahamilieni, nistahamilieni kwa hili nitakalolisema. Mheshimiwa, tumechoka kwa vitendo, kwa maneno na sheha wa shehia Mwanyanya kwa Goa. Tumechoka kwa vitendo na kwa maneno kwa sheha wa shehia wa kwa Goa. Kwa sababu mheshimiwa, ukenda sheha anakwambia hakutambui, lakini sasa cha ajabu yule unokaa naye anamtambua. Mheshimiwa, kama ananitambua yule nilokaa naye nyumba moja tulozaliwa pote, na hali ya kuwa mimi na huyo alokuja anumtambua mimi nimehamia mwanzo. Pili, mheshimiwa, anaangalia simu alopigiwa simu kutoka wapi, aikesha anakwambia mimi sikutambui.
Baada ya wananchi hao kuelezea kero za sheha wao, mkuu wa mkoa kaamuru sheha huyo kujibu tuhuma za wananchi wake, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wewe sheha wapi? Wewe ndo kwa Goa watu wasokutaka. Unaweza kunishawishi mie kwa nini leo sikutumbue? Hebu njoo ujibu hizo hoja za watu mpaka wewe hakutaki nini? Haya, jibu.
Sio kama hawataki, isipokuwa wao hawataki kufuata taratibu za kisheria. Hilo ndio jukumu kubwa. Mtu anakuja anataka kitambulisho au anataka barua ya kitambulisho, atatoka kunako zoni hii, tamwambia mimi kunako zoni yako wewe sikutambui, hebu nenda kwa mjumbe wako. Ukifika kwa mjumbe wako wewe mwelezee nataka kibarua kitambulisho. Sasa yeye mjumbe atanijulisha mimi kwamba huyu ni mtu anakaa katika sheria, katika zoni yangu, mimi akija nampa. Lakini sasa ile sijui hayo matatizo mengine sielewe wenyewe wao katika nafsi zao, maana kila mtu hapendezi kwa kila mtu. Kwa ukifanya njia inayotakiwa kiserikali, hilo ndo tatizo kubwa. Kama ndugu yangu yule Hamisi, kosa lake yeye amenunua kiwanja na hicho kiwanja kilikuwa kina mzozo yeye na mwenzake. Akunjia mimi nikamwelezea, mimi siwezi kukupa chochote au kukuahidi chochote kwa swala hili, kwa sababu lina utata, limechukuliwa kabla hata mimi sijawa kuwa sheha.
Isipokuwa kesi yake akaipeleka manispaa na manispaa wakaishughulikia, lakini mimi sijapata mrejesho wowote waliotokea. Huyo jamaa alomwambia kuwa nimechukua fomu ya uhamishaji, ni kweli kaniletea, na mpaka leo hii iko juu ya meza pale ofisini kwangu, sijaifanyia kazi yoyote. Nashangaa swala hili.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa Idrisa Kitwana Mustafa akampa mwezi mmoja sheha huyo kuweza kujitathmini kutokana na vitendo anavyofanyia wananchi wake pamoja na kutoa wito kwa masheha wengine.
Kwa nini wewe wenzio anakusifu, mwenzio anaanguka? Ha? Hebu sogea hapa, njoo tupe siri yako.
Mheshimiwa, siri kubwa ni kupata watu wazima tu tukafuata ushauri wao.
Ndio siri kubwa.
Siri kubwa.
Haya, nenda. Kaa na mwenzako hata kama yeye katangulia. We si mpya? We mpya au wa zamani? Wa zamani na wewe. Na ndio mwenyekiti wa mashea. Afu wewe unakuwa mwenyekiti wa mashea, afu kuna sheha wako hatoshi mbele ya wananchi anasemwa. Sasa na wewe nakupa kazi ya kumsaidia huyu mpaka anyoke kama wewe. Tumeelewana? Msaidie, mpe ushauri na yeye awe mtu mwema kwa wananchi. Tunataka tuone viongozi tunapokuteueni, sio kila siku tunafanya mabadiliko tu. Ukitulazimisha kufanya hivyo, tutamtumbua yeye, alafu tunauliza kwani mwenyekiti wao nani? Na wewe tutakumaliza. Anza kujitathmini kutoka leo, kuanzia lugha, kauli zako, ushirikiano na watu. Kama mwananchi kaja anahitaji kitambulisho, kama wewe unaona kwamba yeye hana sifa ya sheria yako, mpe miongozo, tena uwe na lugha nzuri. Sasa najua nikiwaambia wanyoshe mikono anakutaka au hakutaki, wote watanyosha hakutaki. Kweli si kweli? Sasa nawaomba wananchi mnisikilize. Hatima ya sheha yoyote ipo mikononi mwangu mie. Nawaomba mnipe nafasi mie, mkuu wenu wa mkoa, na mtathmini huyu ndani ya miezi miwili mitatu. Na hii kauli leo ninayoisema, nitapita kwenu na nitakuteni hivi hivi, niseme sheha sasa anatosha hatoshi? Mtanijibu wakati huo hatoshi. Najua we unaendelea kipindi cha pili hichi, sio? Sasa kuendelea kwako kipindi cha pili usiote batera. Maana yake watu sasa ukiona sasa wanaanza kutoa cheche za mdomo, maana yake una nafasi ya kujitathmini. Nakupa ujitathmini ndani ya mwezi mmoja, maana mitatu ishaiona mingi. Jitathmini kwa namna gani? Mkuu wa wilaya, naomba nikupe kazi ya kumtathmini sheha wa shehia hiyo ya Kwagoa. Nampa mwezi mmoja na we nakupa mwezi mmoja umtathmini. Kama hatoshi, unaniletea majina mengine ya mapendekezo kutoka kwenye wilaya. Naomba tumpe muda. Mtu yoyote huonywa, hukatazwa, huogofwa. Kwa mara ya kwanza sijawahi kukuita mbele ya jaharanasi hii na kupigia kelele sheha. Kajitathmini na mapungufu ulionayo. Mwezi mmoja nataka nione mabadiliko ya wewe na wananchi. Leo tarehe ngapi? Tarehe 30 mpaka mwisho wa mwezi wa tarehe 30. Nataka nipate mrejesho wa mabadiliko ya tabia zako. Nataka nione wananchi wenyewe waseme kwamba wewe sasa umebadilika. Tumeelewana sheha? Tumeelewana. Nabeba huo msalaba kwa mwezi mmoja.
Ziara kama hizi zinazofanywa na viongozi za kwenda kusikiliza kero za wananchi katika shehia zao, unadhani zitaleta mabadiliko? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.